Young African yupo kundi A, yupo na timu hizo za TP Mazembe, yeye Yanga mwenyewe, Al Hilal na MC Alger. Ni kama vile ni moja kati ya makundi ambayo magumu katika upande wa group stage katika upande huu msimu 2024 2025 ambao Yanga amekutana nalo. Naweza nikasema ni kundi gumu. Naweza kuungana na mimi na hiki ambacho nakizungumza.
Kwenye kundi la ligi ya mabingwa kwa upande wa Yanga, yaani kundi gumu au Yanga amekutana na wapinzani wagumu?
Yanga amewekwa kundi gumu.
Ya, kundi ni gumu. Ya, kundi ni gumu kwa sababu ukizitaja hizi timu zote, timu ambayo ni ndogo kwa umri ni TP Mazembe.
TP Mazembe
Ndio timu ndogo. Kwa nini? Kwa umri.
Kwa umri.
Yaani umri si ni kuanzishwa? Ya, ndio timu ndogo, lakini nyingine zote zimewazidi wengine umri, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Unajua kwenye hili kundi la Yanga ukimtazama Al Hilal Omdurman, si ndio?
Ndio.
Ni timu kubwa, si ndio?
Ndio.
Ukimtazama TP, ukimtazama nani MS Alger, si ndio?
MC Alger. Ndio.
MC Alger.
Ndio.
Hii ni timu kongwe. Yaani watu wengi hawaijui tu, lakini ni timu kongwe.
Timu kongwe kabisa kabisa kabisa.
Umenielewa? Hii timu ni timu ambayo kwanza ni kongwe alafu ni tajiri kwa sasa. Yaani ni timu yenye pesa kwa sasa.
Usilolijua tu ni kwamba kwenye CAF Champions Al Hilal huyu ambaye tunamtazama ameshiriki mara 38.
Ndio maana nakwambia hivi, hii Al Hilal Omdurman ni timu kubwa, si ndio?
Ndio.
Au TP Mazembe ni timu kubwa, si ndio?
Kubwa.
Hawa MS Alger, si ndio? Ni timu kongwe.
Kubwa. Ndio.
Yaani ni ukubwa wa timu unakuja na mafanikio. Unaweza ukawa mkubwa lakini huna mafanikio. Sasa hawa watu kwa sasa hivi wamewekeza. Yaani ilivyokuwa Al Ahli Tripoli ya Libya, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndivyo ambavyo ilivyo hii timu ya MS Alger, si ndio?
Ndio.
Msimu kabla msimu huu umalizika walikuwa mabingwa wa Algeria, si ndio?
Wa Algeria.
Na ubingwa huu umekuja baada ya kuwekeza. Hii timu inamilikiwa na kampuni moja inauza mafuta. Umeelewa vizuri?
MC Alger.
Yes, hawa watu hawa. Yaani ni matajiri, wana makampuni zaidi ya 128 Afrika.
Watu. Ndio, ndio.
Hawa watu hawa. Kwa wana uchumi ambao wanaweza kufanya chochote kile katika timu hiyo.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Hii timu ndio imevunja mkataba wa Kipre Junior
Kipre Junior.
wa Azam FC.
Sawa.
Ataje pesa zile ambazo wamezivunja pale Azam, wanazijua wenyewe. Wamefanya biashara, si ndio?
Ndio.
Kuna nyota mmoja ametokea ASEC Mimosas, tamkumbuka jina lake. Mmoja kati ya wachezaji muhimu sana walimbeba, yuko nao pale. Sawa? Wana wachezaji muhimu sana ambao wamewavunja kutoka sehemu nyingine tofauti tofauti. Wana mtu anaitwa Meziane pale. Hawa MS Alger.
Abu Meziane.
Wana watu kweli kweli ambao ukiwatazama unaweza ukasema kwamba yes, ni timu imekamilika. Lakini haya yote ni ubora ambao wameutafuta katika michuano, wanaitafuta katika michuano ya Afrika.
Ndio.
Ilipotea katika ramani ya michezo ya Afrika, lakini wameanza kurejea kwenye ile ufalme ambao wanautaka kurejesha tena.
Kabisa.
Kwa hiyo hili kundi la Yanga ambao ni kundi A, ugumu wake unakuja kwa mafanikio ya hizi timu ambazo wamezipata.
Amepangwa nazo.
Al Hilal, TP Mazembe. Yaani TP Mazembe sasa hivi akienda kwenye michuano hii ya CAF haendi kama underdog, anaenda kama giant. Ndio maana hata kwenye poti aliweka sawa na Mamelodi, aliweka sawa na Al Ahly, umenielewa? Aliweka sawa na Esperance de Tunis.
Huyu MC Alger ambaye tunamzungumzia ashawahi kuwa champion wa kombe hili mwaka 1976 hiyo.
Na hii timu ilianza mwaka 1921, ndio timu hii imeanzishwa mwaka 1900 Agosti 7,
Sasa na msimu mara ya mwisho kushiriki ilikuwa ni 2021 CAF Champions League.
ambapo walimaliza kutoa ubingwa, si ndio? Wakaja kwenye kushiriki hapa.
Wakashiriki, wakaishia quarter final.
Walipotea. Piga hesabu tangu miaka 70 wamekuja 2021, maana wameanza kuamka. Hakuna tofauti na timu zetu hizi za Tanzania ambazo ni wakongwe lakini wamekaa muda mrefu hawana mazoea ya kushiriki michuano hii.
Ndio.
Kwa hiyo ugumu wa hili kundi unaanzia kwenye uchungu wa mafanikio.
TP Mazembe Ana mafanikio lakini ameyakosa kwa siku za hivi karibuni.
ana mafanikio.
Wana uchungu na kurejea katika mafanikio yao. Ni kweli wanaweka kwenye poti A kama timu kubwa, kama timu yenye alama nyingi.
Ndio.
Wanawekwa sawa na Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns na wenyewe wakiwemo, si ndio?
Mamelodi Sundowns.
Lakini wamekosa mafanikio kwa miaka ya hivi karibuni. Wanachohitaji ni kurejesha ufalme wao. Ndio kitu ambacho nakifanya. Al Hilal kinachowatesa wao ni machafuko ya kisiasa kule kwao. Kwa sasa hivi wamehamia Mauritania, ambako mpaka sasa Hawajapoteza mchezo wowote.
Na wanaongoza ligi.
Juzi tarehe 1 mwezi wa 10, ilikuwa siku ya Jumanne, wametoka kumkanda mtu goli 5.
Hatari kweli kweli.
Umenielewa vizuri? Kwa hawa Al Ahly Omdurman, kocha wao ni Florent Ibenge, ambaye leo alikuwa kwenye kupanga draw ya CAF.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Shirikisho pale.
Hawa Al Ahly, Al Hilal ndio Yanga kati baada ya kufanya vizuri misimu mitatu. Msimu wa kwanza hawa ndio walimtoa. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri kabisa.
Kwa hiyo Young Africa ipo kwenye ombwe ya watu ambao yaani sasa na kaingia kwenye msitu wenye upupu.
Unataka Na uelewa vizuri.
Unaujua upupu vizuri?
Unataka kuniambia na tukubaliane kwamba kwenye hili kundi underdog ni Yanga
Kwa mafanikio.
Kwa mafanikio
Ni underdog.
Hata kwa performance pia na kwa namna ambavyo timu hizi zilivyo.
No, performance Yanga na performance nzuri.
Ni sawa,
Lakini ndio maana nikwambia kwenye mafanikio, kwenye hili kundi Yanga ni mchekea.
Yanga anaonekana ni mdogo.
Ni mchekea kwenye hili kundi kwa mafanikio, narejea tena. Yanga kwenye mafanikio kwenye CAF Champions League ni mchekea, yani anajitafuta kwenye mafanikio.
Anajitafuta
Lakini kwenye uhalisia wa performance ni timu ambayo kwa sasa hivi Afrika inaogopewa.
ndio Aha.
Yani kwa performance Yanga walionao kwa sasa, ukienda kwenye yani timu ya kawaida tu ambayo hujajiandaa vizuri, kwenda kukutana na Young Africa lazima uogope. Lakini kwenye mafanikio ukicompare hizi timu nyingine, Young Africa ni mchekea.
ndio
Umenielewa? Kwa ni timu ambayo bado inatafuta ufalme wake kwa Afrika.
Nakuelewa vizuri.
Sio, unanielewa vizuri?
Kuelewa?
Msimu uliomalizika ulishia robo finali. Wakatolewa na Mamelodi Sundowns, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Ukitazama ni scenario uliokuja kuwatoa ni uzoefu tu.
Ni uzoefu tu.
Yaani wamekosa uzoefu kwenye hii michuano.
Walicheza shirikisho finali msimu uliopita ule.
Yaani kucheza mara ya kwanza, mara ya pili upate uzoefu kaka.
Ndio.
Simba walienda mara ya kwanza robo finali. Mara ya pili robo finali.
Ndio.
Mara ya tatu robo finali.
Sawa.
Mara ya nne robo finali. Sasa hivi si mara ya tano, si mara ya sita.
Mara ya sita hiyo.
Hawa wameshapata uzoefu. Kwa msimu huu tena wakienda kaisha robo finali, tutaona sasa hawa hawana mipango ya kwenda nusu sababu hawawezi kwenda huko.
Sawa. Sasa
Zina uchumi mzuri kwa sasa kwa sababu sasa hivi michuano ya Afrika iko wazi. Kila mmoja anahitaji kupata kile ambacho anakihitaji kama klabu.
Ndio.
Unajua ili utengeneze identity kwenye timu yako, lazima kesho unapata matokeo mazuri. Na sio matokeo tu, basi matokeo ya kupelekea kuwa bingwa, kuwa giant. Hicho ambacho klabu nyingi zinatafuta. Tumezoea kumuona Mamelodi, Al Ahly, Wydad, Esperance, TP Mazembe.
Ndio. Sawa. Ndio.
Ndio timu tumezoea kuziona hizi zikifanya vizuri Afrika. Lakini nowadays kuna changamoto kubwa ambazo hizi timu zinapata. Kwa hata wenyewe wanapata indicator kwamba hawa watu nao wamejipanga vizuri.
Ndio.
Cha kufanya sisi tuhakikishe kwamba tunakaza. Jambo la msingi tu kwa vilabu vyote viwili vya kwetu si Tanzania, Simba ambao wako shirikisho, Yanga ambao wako kwenye CAF Champions League. Haijalishi, hawataki kuangalia kwamba timu gani ni ngumu, timu gani ni nyepesi. Yaani kila timu ambayo inakuja kwenye mechi yao au kila mechi ambayo watacheza na timu yoyote katika kundi lao, wanapaswa kuiona kama mechi ngumu.
Ndio.
Alafu wao waingie mchezoni kwa ajili ya kutafuta alama tatu na timu ngumu.
Ndio.
Yaani ukicheza ukijua kabisa kichwani mwako kwamba huyu mpinzani ni mgumu, wakati kumchambua sio performance, wakati kumchambua sio mchezaji wake, sio mafanikio yake, sio kwenye ligi ni wa nafasi ya ngapi. No. Timu ikisha kuja kwenye CAF Champions League, hiyo ni ligi kubwa.
Hiyo ni timu kubwa.
Ni timu kubwa, hutakiwi kumwacha. Mtu akija siku kwenye CAF Confederation Cup, unapaswa kuwa imara kweli kweli ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa mtemu kama mkubwa. Na sio kwa Simba na Yanga tu, hata vilabu vingine pia. Kwa mfano kuna klabu moja inaitwa Black Bullets ya Black Bulls ya Msumbiji, ambao ni timu mpya kabisa.
Ndio.
Hii ndio msimu wa kwanza kabisa inashiriki michuano hii na kuingia hatua robo ya makundi. Umenielewa?
Kabisa. Ndio.
Ukitafuta hapo utaipata iko CAF Champions League ya Msumbiji kule, wapi huku Mozambiki, si ndio?
Mozambiki.
Ipo ndio imejoin sasa hivi, lakini ukiangalia performance yake sio ndogo, lakini timu ni ngeni kwenye michuano ya Afrika. Kwa hata wao wanajua kwamba tunaenda kutafuta experience.
Kabisa. Ndio.
Ikifanikiwa tukapita makundi sawa, ikifanikiwa tukaenda robo finali sawa, lakini hii timu kwa wao wanajua sasa kwamba michuano hii ni migumu.
Sawa.
Kwa hata hizi Simba, hasa Simba ambao wanajiona wao tayari wameshazoea michuano hii, wanapaswa kuweka ugumu kwamba kila mpinzani tunakutana naye tuweke mikakati ya kupata matokeo.
Ndio. Ndio.
Makundi ni magumu kwa sababu kila mmoja amewekeza kwenye timu yake.
Makundi ni magumu. Sawa.
Kila mmoja kwenye timu yake.
Amewekeza kwenye timu yake. Sasa bwana, hao walikuwa ni Yanga, lakini pia.